Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni exclusive interview na tupo na mbunge kutokea jimbo la Tandahimba, Katani Ahmed Katani, na kikubwa zaidi tuna vitu vingi ambavyo tunataka pia tuzizungumze na yeye. Okay. Moja ya picha ambazo ukifanikiwa kuzigoogle kwenye Google utakutana na picha yako ambayo umepiga na Tundu Lissu. Ukaribu wako na Tundu Lissu ukoje?
Tundu Lissu kwanza, mmoja ni katika wanasiasa ambao kwangu nawakubali sana. Nawakubali sana sana sana. Niwe mkweli. Mimi ukija Tanzania ukiniuliza wanasiasa ambao nawakubali watatu, wa kwanza nitakwambia namkubali sana Maalim Seif. Misimamo yake naikubali sana. Niwe mkweli kabisa. Lakini namkubali sana misimamo ya Tundu Lissu. Hajawahi kuyumba kwenye misimamo. Nazungumzia misimamo ya kusimamia wanachokiamini. Nakubali sana. Na mtu wa tatu ambaye namkubali sana kwa misimamo, lakini misimamo yake ambayo anaisimamia, mtu mmoja anaitwa John Heche. Huwa nakubaliana na misimamo yake sana.
Why umezungumza kuhusiana na Maalim, umekubali pia unakubali sana msimamo wa Maalim, msimamo wake yeye ambao anaisimamia. Msimamo wa Maalim mlikuwa wote pamoja 2000 na ngapi baada ya mgogoro wenu kutokea, mkawa wote pamoja, lakini msimamo wa Maalim baada ya kesi kuisha, mahakama kutoa rufani yake, kutoa nini? Kutoa usahihi ni uko wapi kwa ujumla, Maalim ameamua kwenda na ACT. Unahisi ni msimamo sahihi zaidi ambao labda yeye ameuchukua kwenda kule na wewe ukauacha ule msimamo, na ni mtu ambaye unaamini kwamba msimamo wake wewe unamkubali kutokana na ile misimamo yake zaidi?
Unapokubali misimamo ya mtu haina maana misimamo yote utaikubali. Maana yake ukisema namkubali Maalim, asilimia 95 ya misimamo yake naikubali. Asilimia 95 ya misimamo ya Tundu Lissu naikubali. Asilimia 95 ya John Heche naikubali. Kuna asilimia 5 ya mambo hatuwezi kuwa sawa na siwezi kuikubali. Ni sawa na hilo nauliza ni kwamba alichokifanya ni kwamba nchi yetu unajua inaongozwa kwa misingi ya sheria. Na tulishakwenda kwenye vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria vishafanya maamuzi. Utasimama na msimamo gani wakati maamuzi ya vyombo vya sheria imeshakuwa hivyo? Ni sawa tu na hii kesi tulioizungumzia ambayo tulikata vyama vya siasa kuwapinga wakurugenzi kwa wasimamizi wa uchaguzi. Lakini walipokwenda mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa imetengua maamuzi ya mahakama kuu. Maana yake sasa tunapaswa, kwa sababu ni watu tunaosimamia sheria, tunaofuata utawala wa sheria, turudi kufuatana na hukumu iliyotolewa na mahakama ya rufaa, kwa sababu ni nchi ambayo inaendeshwa kisheria.
Okay. Ukiachana na Tandahimba, wewe ni mbunge kupitia jimbo la Tandahimba. Mtwara nzima na maeneo mengine, ulishawahi kusikia labda watu wamekujia kukuambia kwamba tunatamani ugombee katika jimbo la kwetu ukiachana na Tandahimba?
Hiyo kwa kusini kaka ni maeneo mengi sana. Hiyo kwa kusini niseme hakuna sehemu ambayo hawaniambii jambo hilo. Na sio mtu mmoja au wawili au watatu. Wakati mwingine naitwa na wazee kabisa, wazee ambao siwatarajii. Kwa sababu unajua kuna wakati unaitwa na wazee wa CCM. Unaitwa na mzee wa CCM anasema wewe ungegombea hapa, hata ungesimama na chama chochote, sisi tunakuunga mkono. Una feel proud kwamba watu wana imani na wewe. Kwa mimi ukiuliza kusini, hakuna eneo ambalo sijawahi kupata simu ya watu wake. Kwa mfano mkoa wa Mtwara, hakuna sehemu ambayo sijapata simu ya watu wake wanasema bwana wewe tulitamani uje jimbo letu na tungekuunga mkono. Kwa hiyo hiyo kwangu ni faraja na inanipa matumaini kwamba bado watu wanaona ninachokifanya na wana imani kubwa na mimi.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah, you'll find.